Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254? Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari awamu hii. Naam, matokeo ya mtihani wa kitaifa ya kidato cha nne KCSE mwaka 2022 yametangazwa. Akitangaza matokeo hayo, waziri wa elimu Ezekiel Machogu amesema kwamba watahiniwa 1146 walipata alama ya A katika mtihani wa kidato cha nne mwaka 2022. Akizungumza katika makao makuu ya Baraza la Kitaifa la Mitihani wakati wa kutangaza matokeo hayo, waziri wa elimu Ezekiel Machogu ametaja kuwepo ongezeko la watahiniwa waliopata alama za A, japo idadi ya wanafunzi wa kiume ni kubwa ikilinganishwa na wale wa kike. Aidha, kulikuwa na kuboreka kwa masomo 17 ikilinganishwa na mwaka wa 2021 ambapo kulikuwa na kuboreka kwa masomo 11. Waziri Machogu ameweka wazi kwamba watahiniwa wote watapata nafasi za kujiendeleza kimasomo na kitaaluma. Aidha, watahiniwa 173,345 watajiunga na vyuo vikuu baada ya kujizolea alama ya C+ na zaidi, sawa na asilimia 19.03 ikilinganishwa na mwaka 2021 ambapo watahiniwa 145,776 walijizolea alama ya C+ na zaidi. Kwa upande mwingine, watahiniwa 522,588 wamepata alama ya D+ na zaidi, sawa na asilimia 59.14 ikilinganishwa na mwaka wa 2021 ambapo ilikuwa ni asilimia 53.29. Na ikumbuke kwamba wanafunzi 881,406 waliukalia mtihani wa kidato cha nne KCSE mwaka 2022, huku watahiniwa 443,644 sawa na asilimia 50.33 wakiwa ni wa jinsia ya kiume, huku watahiniwa 437,772 sawa na asilimia 49.69 wakiwa ni wa jinsia ya kike. Naam, ikumbuke kwamba ama aidha idadi ya wanafunzi waliopata alama ya chini sana ukipenda E ilipungua ikilinganishwa na mwaka wa 2021. Kumbuka mpenzi mtazamaji, ili kuweza kupata matokeo ya KCSE unafaa uweze kutuma ujumbe ama ujumbe ukianza na neno KCSE ukifuatwa na index number ama nambari ya usajili, kisha unatuma kwa nambari ya 20076. Naam, kama huja subscribe naomba uweze kusubscribe, na vile vile kama huja share tafadhali naomba uweze kushare, na vile vile kama huja like make sure una like ili uweze kupata habari motomoto ndani ya BAMBIKA Media 254.